Niko na mimba na ni yake.
Baba June umeamua kuniua.
Yes, mimba ni yake.
Aya, we are talking about my husband and my house help sleeping together in my house behind my back.
Ulishindwa kumpea mtoto kijana, nimempea.
Ukiangalia wewe uliniacha hapa, angalia. See what, angalia. See, angalia.
Mpaka unamshika.
Si, angalia kukasirisha. Nimekuwa
Mnanikasirisha. Nini ni
Madam June,
nikidhani hizi blender zote ni
mbaya na nyinyi wawili?
sikia nikuambie. Unaona hata mamake ananijua, nimeenda hadi kwao.
Nimekuwa nikidhani hizi blender zote ni zangu.
Hapo mazee, mambo ilikuwa imechacha hapo sana, ikabidi nitulize kila mtu sababu kidogo unajua kwa hii mambo yetu at least tunajaribu tuzuie violence, sababu tuki entertain violence watu wanaweza hata pigana makisu. So nimewatuliza kidogo ndio at least tujaribu kuongea kama mature adults, unaelewa? Si huyu anaongea, huyu anaongea, anataka kupiga huyu mwenzake, but umesikia kenye imefanyika hapo mazee, ni vitu zingine sasa. So nita clarify kenye mama nani Baba June anamaanisha, ndio at least tujue, isikuwe ni kama tumechanganyikiwa ama tumemsoma kwa njia yenye haifai. So Baba June, umetoka kusema hapa that June arudi kwa bwana wake Steve, na pia Steve achukue mama ya Dorah kama second wife. Ni kweli ama uongo?
Hapo ni iko sawa, aende huko akwe second wife.
Eh. So wewe kama baba huyu msichana unasema huyu msichana arudi kwa boma yake, alafu bwana huyu msichana wako achukue huyu mama kama bibi yake wa pili.
Wa pili.
Eh. Alafu
Amsaidie mwanangu kazi pale.
Umesikia nataka usaidizi.
Na alafu na mzae ndio June amesema hataki usaidizi, lakini tutajua venye iko na mzae. Suggestion nyingine ulikuwa unasema ni umesema ati nini sijui kuhusu Dorah.
Alikuwa anasema kwa sababu mke wangu miaka naona hivi ni kama ananiweka kando sana. Sasa ningependa pia mtu ambaye atakuwa karibu nami ananishika, mambo yanakuwa sawa.
Na huyo mtu ni nani?
Ni Dorah.
So unataka Dorah akuwe kama nani?
Akuwe my second wife.
Baba June. So kwa hii story yote hata ku advise Steve, ku advise mama ya Dorah, ulikuwa tu na mpango ya kukatiana na Dorah. Kwani mnakatiananga na Dorah? Ulikuwa tu unataka Dorah akuwe second wife yako. This was the plan.
Unajua pia wanasemanga paka mzee pia unywa maziwa. Unajua sasa inategemea ni maziwa gani. Sasa saa hii miaka yetu unaona hatuna tena hiyo nafasi ya kuanza kukimbizana pale. Afadhali kachukua gari ndogo hapa nikiituma dukani na kimbia mbio. Pia mi na miaka yangu kuna mambo siwezi, ananisaidia hapa na pale kwa sababu yeye ni mchanga, ni mdogo.
Sasa mimi nimezeeka.
Sasa unajua we pia umeniweka kando.
Umezeeka.
Umeanza
We nyamaza.
Umezeeka, kubali.
Nyamaza.
Kubali umezeeka.
Kwa nini unaingilia nyumba ya wengine?
Wewe kubali umezeeka.
Kwa nini unataka kuharibu nyumba yangu na ya msichana wangu?
Nani amesema nataka kuharibu?
We Steve, wewe unasemaje kuhusu kenye Baba June anasema? Naona kidogo unashikashika mdomo nikaa umeshindwa, uchanganyikiwa, hamkuelewana hiyo.
Sikuwa najua hii ndio the end game.
Michezo.
Like mi nilikuwa najua anani advice, hakuwa na other intentions. Lakini sasa hata mimi mwenyewe hapa nimeshikwa na butwaa, hata sijui nianzie wapi. Sijui cha kusema. Juu sasa
Unajua mwanangu Steve, hii ni kama mpira uwanjani. Mpira huwa moja lakini inaguzwa na wachezaji 20 na wangapi?
Huku ndiko uliendea advice na alikuwa anataka
So mpira hapa
Sasa hapa ni hivi.
kukuruka.
We mwenyewe wakati ulinipigia simu ulinieleza mambo ya mama Dorah na nikakuambia kama kuko hivyo na uamuzi wako umeamua hivyo, basi we endelea na mbe. Sasa saizi mimi ule ambaye uliona ni mzuri nimekupatia kwa mikono miwili. Na kwa sababu pia mimi katika hali yangu na miaka yangu, mi mke wangu ashachoka. Sasa pia mimi hapa lazima nijitetee. Sioni jambo gumu hapa.
Unakubaliana nao mama Dorah?
Steve, usisikie nini? Si tuko sawa? Si ndio? Hivyo tu ameamua, washa tu waendelee na juu bibi amekataa kurudi, si tuko sawa? Kubali tu ishe. Si ndio? Ashakubali.
Unasemaje? Kuna kitu nitakwambia baba ya nani?
So umekubali mama yangu sasa, si ndio?
Baba ya June.
Mama yako nako haina shida,
Si uko na nani?
Ana shida.
yeye anakuja.
Anakuja, so unataka mama yangu.
Ati na
Unataka mama yangu.
A second wife.
You want my mom? Say yes or
second
Sasa wewe
no?
another woman than your wife.
vile umeenda huko, eh? Wewe umesikia mimi nimesema tu nimeshangaa. Unaona? Mimi sijakuwekea uamuzi.
Sijakuwekea uamuzi, mimi nimeshangaa tu. Unaona? Nimepigwa na butwa, sijakuwekea.
Mbona usibembeleze juu narudi? Kuliko ubembeleze juu narudi, wewe uko busy kwa mama yangu ati
June ni first wife, hatuja divorce, June bado ako kwangu.
Amja divorce but hataki kurudi.
Kurudi atarudi.
Nani amekwambia? Nani amekwambia nitarudi? Wewe mwenda wazimu. Ati atarudi. Nani amekwambia? Nani amekwambia, my friend? Don't even try.
Nakusi. Rudi kwa Steve. Acha na mambo mingi, rudi kwa Steve ukae. Chunga boma.
Sirudi na usinisihi.
Si ashakataa, nitamchunga. Usisikie nini Steve.
Wewe jiheshimu.
Wewe mama, Unamchunga nini?
jiheshimu. Mamako
Wewe mama pia wewe, pia wewe hapana. Mimi nakataa. Unataka ni nini shida yako?
In this context,
Ako sawa na nini?
In this context, wewe huoni umeendea baba June. Unaona? Ni kama tumefanya nini cross multiplication. Wewe umeenda huko na mimi nimeenda hivi.
Na mabwana za wenyewe na mabibi za wenyewe. Kwa nini mnaharibu nyumba za wenyewe, Oscario? Unaona watu wote, hawa watu wote.
Sasa niulize swali. Mimi ndio ilikuwa nifanye uamuzi hapa. Na nimefanya uamuzi, mama ya Steve amesema iko sawa. Mimi nimepata gari ndogo. Mama wa June, June kama amekataa arudi kwake. Mimi pia nimewapea ruhusa muende naye, nyinyi mtafute boma nyingine kama ataoleka kule kwingine.
June lazima
Pia wewe labda kwa hiyo miaka yako kuna mtu pia ataona uko sawa afanye, lakini mimi sasa ile uamuzi nilikuwa nayo kwa sababu napenda kijana wangu Steve ni kwamba June arudi kwa mzee wake, wewe ukae kwa mzee wako, lakini wewe ukiwa kwa mzee wako pia tulete gari kidogo iko hapa, hata wewe atakuchunga, atakushughulikia. Unajua gari kidogo ni ya kutuma haraka haraka, Inakimbia kwa lami haraka, mambo inakuwa sawa.
Gari kidogo, gari kidogo. Mimi hakuna kukaa ninakaa ukiwa na second wife. Mimi kwako sitakaa tena.
Sasa, vile msichana wako amekataa.
Hiyo miaka yote nimekaa na wewe unanifanyia hivi, unanifanyia hivi. Mpaka huwezi leta justice ya mtoto wako. Unaharibu ndoa yetu. Tena ya Steve na mtoto wako unaharibu. Mimi sitakaa, nimesema sitakaa.
Sikiza, mimi nimesema mimi ndio naongea. Steve ako hapa, June ako hapa. June unaona bwanako?
Mimi sina bwana.
Unamuona ako hapa?
Bwana.
Unamuona?
Oscario, unaona mimi all along nimekuwa nikidhani maybe mimi ndio niko na issue, si ndio? Maybe line yangu ndio mbaya. Kumbe I got this blood from east side.
Hii side gani? Hii side si kutoka side yetu, ni kutoka side yake.
Hapana.
Si huyu ndio advisor wako? Si huyu ndio anakuadvise?
Like mimi mwenyewe si mmekuwa mkinipaint bad pictures. Niliwaambia kuna vitu mingi zenye zitakuja ku unfold mpate hata mimi mwenyewe niko afadhali.
Wewe.
Eh?
Wacha nikwambie. You will not start using the situation right now kujaribu kufunika kile ulishafanya.
Mimi nimeuse kutoka the word go. Sasa hii mimi hata nikitumia
Na huyu na huyu na huyu na huyu.
Unaita baba yako huyu.
Muko wagoroki.
Hata hana heshima.
Muko wagoroki.
Heshima gani babake ya mwenye
Watu wazee.
Hiyo familia.
Sijui mnafikiria aje. Na nikuambie, sirudi. Kile whatever is telling you that I will come back. I pity you so much. I am not.
Tafadhali nikuulize, huyu Steve ni son-in-law wako, si ndio? June ni daughter wako, si ndio? Ni swali fani but nataka kuuliza. Inaweza kuwa unapenda Steve kuliko mtoto wako? Kusema tu kweli mzae.
Sasa unajua kile ambacho kinafanya nipende Steve ni kwamba Steve unieleza tabia za mwanangu, na mimi kwa sababu mi pia ndio mzazi wake.
Anakueleza tabia za mwanako ama ni venye mnakula sahani moja?
Na tena ako na heshima. Si anakuheshimu.
Heshima gani? Heshima gani?
Sasa huyu anatusi baba yake.
Ama ni venye anamtusi nini? Ni venye mnafunikiana na Steve.
Huyu anatusi babake. Ati kufunikiana.
Yeah, by the way, you guys are
Mnafunikiana na Steve.
Kila mtaongea, lakini Steve hawezi akamrushia mdomo.
mna cover up for each other. Mna cover up for each other.
Hata hamuna heshima.
Mimi nitamrushia zote, yeye mwenyewe ananiheshimu kama mtoto wake.
Mdomo, mdomo.
Yeye mwenyewe ananiheshimu kama mtoto wake. Mdomo ni yangu na ni yangu.
Unaona hiyo mdomo wake? Unaona babako hata hawezi akakuheshimu.
Shauri yake, shauri yake.
Sasa wewe Sasa wewe
Hiyo si shauri yangu, hiyo si shauri yake. Mimi sirudi kwa ndoa na sitaheshimu mtu aniheshimu. Full stop. Na kila kitu nimesema iko in bold.
Mimi
Unamaanisha baba yako hakuheshimu ama unamaanisha aje?
Umeelewa aje?
Unajua, acha nikwambie kitu moja.
Baba yako unajua by the way wewe unaona wewe like no wonder babako hata ana side na Steve juu wewe ni prr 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 prr.
Mtoto Nyamaza, wewe ni pri pri pri, unalala na wanaume wote wenye wako kwa kijiji moja, boma mzima.
Oscario. Inafaa kuwa mtoto ndio anaheshimu babake, not vice versa. Mimi according to vile tumelelewa, tumereziwa, ni mtoto anaheshimu baba yake, not vice versa. Unaona? So hata mimi nashangaa akisema anataka kuheshimiwa, anaheshimiwa kama nani? Eh?
Shauri yako.
Na hii ndio kiburi imefanya unapata like hawezi chunga boma yake.
Boma gani? Boma gani?
Gani?
Ndio hiyo sasa.
Boma gani? Kifagio ya kijiji unaongea unasema nini wewe?
Boma gani?
Boma gani unaongelelea wewe mwenda wazimu? Boma gani?
Hiyo uliacha.
Boma gani? Boma gani nakuuliza boma gani? Kazi yako ni kulima shamba zote. Shamba ukipata na shamba unaweka jembe. Ukipatana na shamba unaweka jembe. Respect yourself as a man.
Ona, sitamuita like I won't call Ona, I won't call her a fool, sawa?
Umeharibu ndoa yake na mtoto wake ashakuja ameharibu yake na ameharibu mpaka yangu.
I won't call her a fool, lakini inakuwa imeandikwa a wise woman atatengeneza boma yake na mikono yake, a foolish woman ataharibu with the same thing. Hey, so ye mwenyewe like nilikuambia from that go, yeye ndiye alikuwa chanzo ya kila kitu hapa.
Wewe Steve, just teach yourself how to think.
Mimi na
Ni kama utarudi shule ufunzwe critical thinking. Umeshaharibu, umeshaharibu, umeshaharibu. Sasa kwa sababu ikimenuka from this man who is my father, unadhani hiyo shida iko kutoka kwangu na mamangu, si ndio? Hiyo shida iko kwako wewe.
Wacha niongee. Wacha niongee kama mzee.
Msichana wako wa kazi na mama yake.
Wewe June, wakati mlichumbiana na Steve, mimi na mama yako hatukukua. Na nyinyi ndio chanzo cha haya mambo yote. Kwanza wewe ungenisikiza hata nilikuwa nimekukataza usiende kazi ng'ambo. Maana huwezi acha mzee wako kama ni contract huwa mna sign like a family, either single or married. Wewe ulienda ukajaza, niliona kwa hiyo karatasi umejaza single. That's why you went alone. Then you left your husband behind. Your expectation, ulikuwa unatarajia bwana yako.
Mlikuwa mnataka nimweke kwa suitcase.
No. Sasa kwa sababu mimi kama baba yako lazima nikuambie ukweli. Wewe uliporudi kuna mambo ulipata yanaendelea hapa chini. Na kama baba yako, wewe umeona ile miaka tumekaa na mama yako ushago, tukatoka ushago tukakuja tao, tumekaa tao, tumewalea, mumekuwa watu wakubwa. Mbono uliacha bwana yako ukaenda kazi ng'ambo? Uliporudi ukampata na makosa. He is still your sweetheart. Ungemuuliza mbono nilienda na umefanya hivi na, lakini mimi kama mzazi nimeona kwamba yale yote yamefanyika, tuseme yalifanyika kwa ubaya ama kwa uzuri. Mimi nimekuomba radhi kama mwanangu. Bwana yako yuko sawa, kama ni hali mjuliane hali, rudini hospitali. Pima bwana yako, wewe mwenyewe hatujui ulikuwa unafanya nini huko. Naongea kama mzazi. Mjue hali yenu kama mtarudiana, lakini hata kama mtarudiana, jambo mbaya lifanyike, bado is still your husband. Alinipea ng'ombe. You have your marriage certificate.
Hiyo ng'ombe tutamrudishia. Ni ng'ombe mnataka? Tunarudisha.
Utamrudishia kama nani?
Nitanunua na nikurudishie.
Alinipea mimi ndio baba yako.
Nani alitolewa mahari si ni mimi?
Sikiza, Mama June usiongee. Wewe si nilipeleka mahari kwenu? Yeah?
Mimi hamtanihesabu kama ng'ombe tafadhali. Mimi ni mtu.
Nikae hivi ninyamaze ukifinyilia mtoto wangu nisiongee.
Hapana, huu mtoto vile umemulea ndiye amekuwa. Sasa tunataka kutoa hiyo mambo kidogo. Sasa kenye kiko ni hivi. Kwa sababu Steve mumekataa, msichana atarudi pale.
Sisi hatujakataa.
Yeah?
Yeye mwenyewe ndio anasema ni
Yeye ndiye amekataa.
Mimi sitarudi.
kama hataki kukurudi.
Si tunampenda, yeye ndiye anataka
Unaona?
And I will say this with my chest so high.
kukataa.
I am not.
Utaenda wapi?
I support you.
Sikutaki kwangu.
I am not.
If you support your daughter, then leave my
Akisema hata
It's fine.
nitatoka, hata mimi
place.
We will go.
sitakaa ukiwa na mwanamke mwingine, hata mimi sitakaa.
Mama, si umeharibu boma yako.
Nimeharibu boma yako kama ni nyinyi
Yenyewe ni
Umeharibu boma.
ndio
like mother like daughter.
Na
mumeingilia
Yes.
unaona venye
Like mother like daughter kuliko
Mumeingilia boma yangu. Mmekuja mumeingililia boma zetu.
nani ameingilia boma yako?
Mmetuharibia. Wewe unafanya nini kwa ndoa yangu?
Unajua mnaongea mkidhani nyinyi ndo warembo peke yake kwa hii dunia.
Unafanya nini kwa ndoa yangu?
My friend, you are dealing with I don't know what. Wataenda wapatane na wengine na mutaachwa, mtufuate kwenye tunaenda.
Ona warembo wangapi waliharibu maboma zao? Hatuwezi.
But let me make it clear.
Ukiamua ni
Hata muniletee nani? Mimi sirudi kwa hiyo ndoa ya matakataka.
Sio ya matakataka.
Na pia mimi ng'ombe sirudishi.
Ni ya matakataka.
Naongea kama mzazi.
Ni ya matakataka.
Ng'ombe sitarudisha, na Steve ukae ukijua wewe ni mwanangu.
Ni ya matakataka.
Na wewe ni bwana ya June.
Na wewe ni
Na sasa Baba June,
You are not my husband.
yes.
before tu tuendelee, unaona mmeongea. Kuna kitu hapo mwanzoni ulikuwa umesema ati Steve achukue Mama Dorah na June arudi kwa Steve.
Yeah.
So Mama Dorah kwa second wife, mama nani, alafu June akue first wife.
June akue first.
Sasa ukasema ati wewe unataka Dorah, si ndio? Kwani mko mnalala na Dorah hii time yote na tuko tunajua manini inafanyika, ama mbona unamtaka Dorah?
What is attractive? Tell us.
Na alikuwa house help wa msichana wako, na vizuri unajua hadi amepewa mimba na Steve. Auoni ni vibaya ama ni kama unataka matapishi mali yenye imetumika?
Hapana, unajua kwa kweli ni kusema kwamba tulipatana na Dorah, na wakati tulipatana na Dorah, unajua Kwa mkahawa tu.
Yes. Mlipatana wapi?
Pale katika zile gumzo za wazee hivi na hivi nikamuona.
Ulipatana na house help wa msichana wako kwa kahawa Dorah? Mlipatana na
Tulipokutana na yeye hatukuwa katika ile hali ya kujuana kwamba
Wacha tu tuulize Dorah mwenyewe. Dorah, mlipatana na mzae lini ama wapi?
Okay, like mimi nikipatana na yeye hiyo time sikuwa najua kama ni baba ya June. Nilikuja kumjua baadaye after sasa nimeenda kufanya kazi kwa June at first. Unanielewa? Sijui kama unaelewa.
But hiyo ni coincidence kubwa sana.
Like so unaona like ukiwa umeenda kununua kitu hivyo ukapatana na mtu, mka exchange number, mkaongea, unaelewa?
Hiyo time babako alikuwa anakuja kutembelea Dorah akiwa house help wako ama si ndio?
Alikuwa anakuja.
Sasa mlipatana kwa mkahawa na alikuwa anakuja kutembelea June.
Nimesema tulipatana na yeye before niende kufanya kazi kwa June, tuka exchange numbers. Hatukuongea ile sana. Unanielewa? So after nimeenda kwa June, sasa venye alikuja ndio tukapatana tena. After kupatana tukaongea, tukaongea ongea na kuna kitu ilifanyika.
Nini hiyo ilifanyika after wewe kuongea ongea?
Tuambie.
After kuongea na yeye we had something and fortunately niko na mimba yake.
Hey!
Niko na mimba yake. Niko na mimba na ni yake.
Baba June umeamua kuniua.
Yes, mimba ni yake.
Haya, ona vile unamfanya mamangu wewe mwanaume wewe. Look at what you're doing.
Amezeeka.
Wewe na unakubali kubebea mtu mzee mimba. Wewe ni kirimo wewe.
Nani amekwambia ni mzee? Nani amekuambia ni mzee?
Ukipatana tu na mwanaume huko, ukipatana na mwanaume huko mwenye anataka umbebee mtoto, wewe tu unamwambia sawa, unampea.
Wacha ujinga wewe msichana.
Mtoto wa sita. Mtoto wa sita kwani wewe ni panya?
Huyu ni mama yako, huyu ni mama yako.
Mimi ni mama yako sasa. Mimi ni mama yako sasa, unafaa unipe heshima msichana mjinga sana.
Hivi ndo mnafanya. Huyu aheshimiwe. Huyu aheshimiwe.
Unasikia?
Na ataheshimiwa.
Your second sijui ni your third ama your 45th wife. Talk to her. Mamangu ndio huyu ameshalala na babangu. Naweza taka kujua sana kama kazi vizuri.
wewe kuenda huko mimi Wewe ni mjinga, ni mjinga, ni mjinga tu sana. Hauna akili wewe.
Mbona unamwambia ni mjinga?
Anafaa niheshimu sasa mimi ni kama mama yake.
Mama yangu ndio
mama yako. I'm your stepmother right now. Unasikia?
Said who? Wewe ndio unajua hivyo.
I have a say in this family right now. Yes.
Mama yake nani?
I'm bringing you a baby brother ama baby sister hapo. Unasikia? Ukae ukijua.
Tulidhani mimba ni yako bro. Tulidhani mimba ni yako bro.
Well, unaona vile hii saga imeendelea. Kuna time tulikuwa we had parted ways, unaona? So mimi hapo sasa mali sasa wamefika hadi kumekuja na mimba. Tuambiane ukweli, we've not been seeing each other.
Sasa unaruka.
Sijaruka, nimesema kuna time tulikuwa hii saga yote venye imeanza tulikuwa tukikuwa sasa sikuwa najua vitu venye zimeendelea kumeenda aje, but sasa sasa hii since anasema ako na mimba na ni changa, well definitely si yangu. Sijaruka lakini si yangu.
So time baba June alikuwa anakuja kutembelea June hapo kwa nyumba ya June, ulikuwa unalala na baba June kwa nyumba ya June.
Baba June kwa nyumba ya June.
Yaani alafu mniambie
wewe ndio una heshima na nyumba ya mtoto wako.
Nyumba gani? Nyumba gani? Si wewe umezeeka, si utulie.
Yani, that is the level of disrespect you guys are having for me. To a point unalala na babangu kwa nyumba yangu. Unalala na babangu kwa nyumba yangu. Alafu hiyo kimtu kimekaa kando yako, kimelala na mama yako Kwa nyumba yangu bado.
Yako.
Sasa unataka aje? Unataka
Mimi nilikuwa nadhani mimi ni mbaya, lakini venye nimewaambia hii kitu ina originate kutoka hii side yenu.
Kutoka kwetu na wewe ndio ulileta hii familia kwa familia yetu.
Mimi ndio mimi si mimi nilimtafuta, yeye ndio alinitafuta, sawa?
Na mtoto wangu imevunjwa.
Yeye ndio alinitafuta, si mimi nilimtafuta.
Mali Baba June amepatana na Dorah. Umesikia nikitajwa? Have I been mentioned anywhere?
Hujatajwa.
Alafu
haujatajwa hapo, haukukua hapo, hukukuwa. Mimi hata
na hata saa hii Ona saa hii Dorah maybe aweke msimamo anataka kuwa na nani?
walikuwa wamekosana wakati huo.
Dorah. Yes. Unasema mimba ni ya nani?
Baba June. Hey. Ama kuna kitu hamjaelewa. Mimba ni yake, hata anajua niko na mimba yake.
Hey.
Na uko sawa Steve, ulikuwa unalala na huyu mko na mtoto pamoja.
Na tena anabebea father-in-law wako mimba, house help wako.
Well, it won't sit right with me, lakini ishafanyika. We can't do the undone.
Uko sawa lakini like yoyoke.
We can't
Usijali juu tuko na wewe, si ndio? Usijali juu tuko na wewe.
Wewe na wewe ni unyamaze. Hebu nyamaza, nyamaza.
Kwani unataka wote?
Ambia mama yako mzee ajiheshimu.
Unaumwa na mama yako akilala na mwanaume wako?
Haizi, haifai. Kwanza hata sitaki. Eh.
Na mimi si ni age ya mama yako.
So what?
na unalala na bwana yangu.
So what? So what? Mimi ndo nilimtafuta. Mimi ndo nilimtafuta.
Kuna tabia sijui zinakaa.
Mimi ndo nilimtafuta. We msichana, wacha ujinga, unasikia? Nimekwambia uniheshimu, mimi ni kama mama yako.
Atawakotea ugonjwa mtashtuka sana.
Ugonjwa gani? Ugonjwa gani?
I have already told you.
Mwangalie.
I have already said it.
Mwangalie.
Na wewe ujiheshimu.
Heshima huna.
Unalalaje na wewe ukipatana tu na mwanaume huko unalala na yeye.
Wewe ndio unajiheshimu. Wewe ndio unajiheshimu.
Mimi umesikia nikilalalala sijui na babako, sijui bwanako.
unajiheshimu. Wewe ndio unajiheshimu.
So like hapa kulikuwa na decision yenye Dorah alikuwa make. As much as tulikuwa tumepata tu yes ndio, lakini kuna decision anafaa kumake yenye alikuwa inafaa aseme atakuwa na Baba June ama itakuwa ni Peter ama itakuwa like whoever. Hiyo sasa inabaki kwa mikono ya nani?
Sasa wewe na wewe mambo ya Peter imetoka wapi hapa? Wewe Peter ametokelezea wapi hapa?
Nasema tu juu Peter bado ni baby daddy wako.
Nya. Juu ni baby daddy yangu.
Jo, nani? Dorah.
Si uko na baba nani?
Nyamaza, nyamaza wewe, nyamaza. Nimesema unyamaze.
Tutaongea. Uko na baba nani? Na mimi sasa bibi amekataa kurudi. Kwani mnataka yeye aende wapi?
Baba June.
Mnataka afanye nini?
Nisikukosee heshima na wewe ni mama yangu.
Baba June, wewe ulijua huyu ako na mwanaume mwingine apart from Steve?
Unajua sasa hii mambo wakati mimi niliona huu mtu ako sawa. Sasa unajua hiyo kufuatilia sana ndio ilifanya msichana wangu June na bwana yake wamekosana, kwa sababu huyu ako huku, unafuatililia ya nini saizi? Saizi ni wakati wa mwanzo mpya. June arudi kwa bwana yake, second wife awasaidie kazi, yeye ndiye atakuja na nguvu mpya pale. Wewe pia tuko hapo tupate nguvu mpya hapa, tuendelee mbele.
Na mtoto mwingine anakuja.
June apate ndugu ama dada, mambo iendelee mbele. Hii mambo ya kufuatilia nyuma, utaanguka chini, utagonjeka. Inaitwaje ugonjwa ya sukari, pressure ya.
Sasa June, before niamue what move yenye tutafanya next, Dorah, unachagua nani kati ya wawili? Kati ya Baba June na Steve? Hata na hii swali ni weird kuuliza, lakini lazima tu tuulize. Unachagua mgani?
Mimi naye
Kuwa tu honest tu, usidanganye.
Acha tu nikuwe honest. Mimi naye Steve na Baba June wote nawachagua wote.
Ati wote?
Yes.
Si uko na mwenye mimba? Wacha nikae na Steve.
Nimesema ni utulie.
Hata kama wacha nikwambie ama nikuachie laana. Uachane na Steve.
Wewe na hizo laana zako za matakataka na huko usilala na ulala na Steve.
Jaribu tu nikuone na yeye. Utulie na mwenye mimba. Hata kama uko mwanangu.
Nimesema Steve, baba ya June, wote ni wangu,
Wanaume wawili
Unakubali akushike mkono na ako na mwenye mimba.
wote.